Mimi nikushukuruni kwa kuona umuhimu wa kuanzisha chombo kama hichi kitachoweza kusaidiana na serikali kuwafikia wazee kwa matatizo yao mbalimbali. Sisi kama serikali tuone kwamba vyama hivi vinatusaidia sisi. Maana tusingeweza kuwafikia wote wale bila ya kuwa na vyama ambavyo sio vya kiserikali vinavyofanya kazi kwa niaba ya serikali.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Jumuiya ya Wazee Zanzibar JUWAZA uliofika Ikulu kwa mazungumzo na Mheshimiwa Rais pamoja na kumpongeza. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa jumuiya hizo zinahitajika kutokana na umuhimu wake mkubwa, ikiwa ni pamoja na kutoa msaada wake kwa serikali, kwani si mambo yote serikali inaweza kuyafanya.
Jumuiya yenu hii inatoa huduma kadhaa zikiwemo hizi za msingi za afya, na kama alivyozungumza mzee wangu pale wa Sebleni, lengo ni kuendelea na juhudi hizo, si afya tu na maeneo mengine.
Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na jumuiya hizo kwa azma ya kuhakikisha wazee nao wananufaika. Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi ameeleza mafanikio makubwa yatakayopatikana kutokana na vitambulisho vitakavyotolewa kwa ajili ya wazee.
Kwa kweli tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyinyi. Tukiweza kupata vitambulisho itakuwa hakuna tena ule utata wa kusema huyu yumo, hayumo, huyu kafika umri, hajafika. Kwa hiyo yale mambo yote yatatusaidia vile vile na serikali.
Rais Dr. Mwinyi akapokea pole iliyotolewa na uongozi wa jumuiya hiyo, naye akatoa pongezi kwa Naibu Katibu Mkuu wa Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Abeda Rashid Abdallah.
Ni pole mlizozitoa au rambirambi zenu kufuatia msiba au msiba wa makamu wa kwanza wa rais marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa kweli toka msiba huu umetokea mimi sijazungumza hadharani, na sijazungumza hadharani kwa sababu ya huzuni niliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atupe subira sote. Msiba wetu sote kama mlivyosema si wa familia peke yake, ni wa nchi nzima. Na kwa kweli Mwenyezi Mungu tunamwomba ailaze roho yake mahali pema peponi. Naibu Katibu Mkuu, hili niliseme hadharani, kazi unaoifanya ni nzuri, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Uko karibu sana na hivi vyama. Na mimi wakati nakuteua sikuwa nakujua, lakini siku moja nimekaa hapa hapa tunakuapisha pale, marehemu makamu wa kwanza wa rais akanambia, huyo mtu uliompa hiyo nafasi umempa mtu ndiye, na mimi nathibitisha hilo. Kwa hivyo nakupa moyo, endelea, endelea, unafanya kazi nzuri, kwa karibu na vyama vyote hivi.
Naye Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Zena Ahmed Said akatoa pongezi kwa jumuiya hiyo.
Wamezungumza mambo mengi wanayoyafanya yakiwemo ya kujihusisha na masuala mengi ya kijamii, ikiwemo kutoa elimu kwa vijana kuhusiana na malezi ya wazee. Na wote tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, wote sisi ni wazee watarajiwa. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya watoto wetu, vijana wetu kuanza kujua ni jinsi gani ya kukaa vyema na wazee wao.
Viongozi wa jumuiya hiyo wamempongeza Rais Dr. Hussein kwa ushindi wake mkubwa alioupata katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2020.
Kupata ushindi, nashukuru tuko salama, na Mwenyezi Mungu atujalie upendo, tuzidi kupendana, tufahamiane, ndio tunaloliomba katika nchi yetu, amani.
Katika maelezo yao, viongozi hao wameeleza matarajio yao makubwa kutokana na uongozi wa Rais Dr. Mwinyi. Naibu Katibu Mkuu Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Abeida Rashid Abdallah amemhakikishia Rais Dr. Mwinyi kwamba juhudi za makusudi zitaendelea kuchukuliwa na serikali katika kuhakikisha wazee wanapewa kipaumbele.
Hapo ambalo tunashirikiana ni kuweza kuwatambua wazee ambao wako katika mazingira magumu na kuweza kuwaombea ili tuweze kuweka katika vituo vyetu vya kulelea wazee vile kwa Sebleni na Welezo. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa. Wao ni wadau wetu wakubwa ambao tunashirikiana nao pale wanapomuona mzee yuko katika mazingira magumu.
Katibu wa Jumuiya ya Wazee Amani Suleiman Kombo ameeleza kwamba Jumuiya ya Wazee Zanzibar imeundwa kwa ajili ya maslahi ya wazee wa Zanzibar.
Kwa sasa hivi sisi hii jumuiya ya wazee tuna mambo mengi sana tunafanya, na dunia sasa hivi imekuwa iko tofauti kidogo na zamani.